Pata uponyaji kwa njia ya mtandao na mwinjilisti Festo Kihegulo.
Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, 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 we call you Shama, Shama, Shama.
Ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Ina maana kwamba mwanadamu unapoanza kuomba unazungumza na Mungu wako. Unapoanza kuomba unatamani Mungu asikie haja za moyo wako. Hayo ni maombi. Wako watu hivi leo ambao wanawasiliana na Mungu kwa njia tofauti tofauti. Wako watu hivi leo ambao wanaingia maombi ya mifungo ili wapate kuwasiliana na Mungu. Wako watu hivi leo wanatamani Mungu awajibu maisha yao, haja za mioyo yao kupitia maombi. Kwa maombi ni njia pekee ambayo itamfanya Mungu akusikie, itamfanya Mungu asikie haja za moyo wako. Tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 na mstari wa kwanza. Atatusomea mtumishi wa Mungu muumini ambaye nimeambatana naye hapa studio, mtumishi wa Mungu Samson atakusomea mstari hiyo. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza. Tunaomba kwa sababu ni agizo ambalo Yesu alituachia ya kwamba tuzidi kuomba wakati wote na saa yoyote. Tuwe ni watu wa maombi, tuwe ni watu wa kuomba.
Habari mtu wa Mungu, mwinjilisti Festo Kihegulo wa kanisa la KKKT mtaa wa Ndilimalitembo, Ruvuma, Songea, anakukaribisha kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii.
Natamka kama mwinjilisti Festo Kihegulo, kansa iachia.
Mwenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Mitandao ya kijamii kama vile YouTube, andika Mwinjilisti Festo Kihegulo, Instagram Mwinjilisti Festo Kihegulo, Facebook mpate kwa jina hilo hilo Mwinjilisti Festo Kihegulo, na jina la wafuasi wa Festo Kihegulo, TikTok kwa jina la Mwinjilisti Festo Kihegulo. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0768040225. Ungana na Mwinjilisti Festo Kihegulo upate uponyaji.